Shughuli ya kutafuta jaji mkuu mpya na rais wa mahakama ya juu Ijumaa hii iliibua makabiliano makali ya maneno kati ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor kuhusiana na madai ya uwepo wa pengo katika ofisi ya jaji mkuu tangu kustaafu kwa David Maraga. Murgor alihitajika kuelezea iwapo madai hayo yalikuwa yanamlenga Mwilu.
A few years you come.
Wakili Philip Murgor mwenye umri wa miaka 60 alikuwa watano kufika mbele ya tume ya huduma ya mahakama kuhojiwa katika kinyang'anyiro cha kuwa jaji mkuu mpya. Hii inawadia siku chache baada ya Murgor kutofaulu katika ombi lake la kutaka kaimu jaji mkuu Mwilu kuondolewa kwenye jopo hilo la usaili kwa madai kuwa atapendelea mmoja wa wale watakaoshiriki kwenye mahojiano hayo. Lakini hatua ya Murgor kudai kuwa kumekuwa na pengo katika ofisi ya jaji mkuu tangu kustaafu kwa David Maraga ilionekana kumkera Mwilu.
Is it Senior Counsel's considered opinion that then for these last 4, now almost 5 months, there's been a vacuum in the judiciary?
It is not an opinion, it is a fact. Acting. When I say acting, it means exactly what it is. Every single person in that office views you through a certain lens. You are temporary in that office.
The law abhors a vacuum. There cannot be a vacuum, and I am not aware that the acts of an acting director, Chief Justice, would be reviewed on account of having been executed during the period of acting.
Wawili hao walionekana kukoseana subra.
That is the topic that we are covering right now. That actually is my area.
Madam, I will answer your question in the way that I see fit. So please give me a bit of time.
Okay.
Your question is not specific enough for me to answer it. The wheel has already been invented.
No, no, no.
Umuhimu wa kuimarisha uwezo na matokeo ya mahakama ya juu ulishamiri suluhu alizopendekeza Murgor.
Capacity, which affects access to justice, it is greatly affected by the staffing issue. The staffing issue, and in particular, the judges that need to be appointed. And then I'm talking about the funding issues.
Lakini Murgor alijipata mashakani alipohitajika kuelezea iwapo anajutia utendakazi wake alipokuwa kiongozi wa mashtaka katika kesi ya George Anyona mwaka 1990, ambaye alikamatwa na kushtakiwa kwa madai ya kutaka kuipindua serikali. Ilhali Murgor mwenyewe aliwahi kukamatwa mwaka 1982 akikumbwa na tuhuma sawa na hizo.
Where does my personal regret come in? I was doing the duty of an advocate on the government side.
Vincent Oduor, NTV.